Hey, mambo vipi? Jina langu naitwa Shafineyz Don, ya almaarufu kama The Don Shafineyz. Katika marafiki zako watatu wakiwa wote hawana kitu, achana nao. Tafuta wale marafiki ambao leo na kesho kutwa wanakupa changamoto ya maisha, wanakufanya uyatamani kuyafikia maisha, kwa sababu unajua ya marafiki ni kama vumbi. Ukiwa kwenye vumbi, upepo ukipuliza na yeye unakupata. Ukiwa na marafiki malofa na wewe utakuwa ni lofa watatu. Ukiwa na marafiki matajiri na wewe utakuwa tajiri watatu. Ukiwa na marafiki wapambanaji na wewe utakuwa mpambanaji watatu. Sasa mwenzangu na mimi sio una marafiki wa namna gani? It's up to you. Lakini kitu cha msingi tujadili kitu kimoja. Katika haya maisha bana, kuna siku moja nishai kujiuliza, hivi hawa watu ambao wanamiliki vitu vya thamani kubwa, wanamiliki mali nyingi, Mungu yeye aliwaonaje yani? Alafu walitokea katika familia zipi? Lakini baada ya utafiti wangu wa hali ya juu, nikaja nikajikuta kwamba nikapata majibu, walikuwa ni watu wa kawaida tu, walikuwa ni wana miguu miwili kama wewe, wana akili kama wewe, lakini wenzetu walifanya njia za ziada wakaweza kufanikiwa katika maisha yao. Waswahili wengi, na sisemi Waswahili, mimi mwenyewe Mswahili, ila unajua ukiwa una maneno kupitiliza unaitwa Mswahili. Sasa Waswahili wengi na watu waliokata tamaa maisha yao huwa wameumbiwa silka maneno maneno. Kuta ukifanyikiwa kidogo mtu atakusema Freemason, ukifanyikiwa kidogo mtu atakuita mchawi, ukifanyikiwa kidogo utapewa mawaidha ya kila aina. Yaani utapewa mawaidha, ngonjera, maombi ya kila aina kwa sababu tu unacho. Alafu ambaye anakuambia hayo mawaidha ukimwangalia, akishakupa mawaidha yote, alafu anakuambia nisaidie shilingi 10,000 ya kula. Achana na watu kama hao. Jipambanie wewe. Kumbuka kaburi lako ni la kwako peke yako. Alafu ukifa lazima uache historia. Kuna watu wengi ambao waliachaga historia kama wakina Alexander the Great ambaye alianza kupigania life na kupigania vitu vikubwa akiwa na umri wa miaka 18, 20. Wewe una miaka mpaka 30 hauna kila kitu. Kuna watu kumbuka wana miaka 30, wana miaka 21, wana miaka wengine unakuta ana miaka 33, ni billionaire, ana pesa lukuki. Lakini umekaa hapo hata shilingi 10,000 huna. Hebu tumia hii. Tumia tuyuri. Tumia tuyuri ndugu yangu, nakupenda sana, nakupenda sana. Sipendi maisha ambayo unapenda kuwapiga watu mizinga kila siku. Napenda na wewe pia uitwe Emani. Unajua hata wanawake, unajua mwanamke yupo kama kipepeo. Kipepeo anatamani kutua kwenye maua mazuri tu. Atue kwenye mti mzuri, atue kwenye mafloa, wanaita ile kuna ua fulani inaitwa flora, atue kwenye flora, atue kwenye waridi. Lakini sasa wewe kila siku una kila kitu, una kila kitu, maisha yako mabovu. Kula kwa yaani wewe bado una pesa ya kula inakusumbua, pesa ya maisha inakusumbua, pesa ya kuoa inakusumbua, ni pesa ya kila kitu inakusumbua. Lazima uwe na maneno mengi. Hivyo basi, tumia dawa ya hii tuyuri, itaweza kukusaidia sana, itakufungua katika mambo mengi, kama ukiwa mfanyabiashara, kama ukiwa ni mtu mpambanaji ambaye unapambania maisha yako. Unajua hakuna aliyozaliwa nacho, lakini ukijibweteka, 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 sala kwako. Hakuna aliyozaliwa nacho. Wala asikubabaishe mtu kwamba mtu ana kila kitu, kwamba asikubabaishe kwamba kisa fulani, hapana. Na wewe unao juhudi ya kupambana kila siku ukaweza kuyatimiza maisha yako. Nunua dawa hii shilingi 500,000, Azemani. Utakosaje 500,000? Unakosaje 500,000 ya kuyapambania maisha yako wewe una maisha makubwa zaidi? Mimi sina mengi ya kuzungumza kwa sababu nimeshakuletea zawadi hii hapa. Ukitaka ichukue, usipotaka iache hapo hapo.